Rais Vladimir Putin amezungumza siku ya Ijumaa kwamba Urusi haiwezi kuogopa kwa namna yeyote ile vitisho ambavyo vinatolewa na Marekani kuhusiana na mashambulizi ambayo imekuwa ikiyafanya kule Ukraine. Na Vladimir Putin akasema Urusi inazo silaha za kufanya lolote lile hata katika taifa hilo la Marekani. Lakini pia wamesema Urusi anayo uwezo hata wa kupambana na hizo nchi za NATO ambazo ndizo zinazoisaidia Ukraine katika swala zima la ulinzi. Nikimnukuu Bwana Vladimir Putin anasema, "We are just thinking about it. They weren't shy to openly talk about it during the past years," Putin said, referring to the US police as he attended a summit in Kyrgyzstan of Moscow-dominated Economic Alliance for Ex-Soviet Nations. Hapa ikimaanisha kwamba Bwana Vladimir Putin anasema Marekani hawana hata aibu kuendelea kuizuia Urusi kufanya mashambulizi kule Ukraini. Wamesahau kabisa matukio ambayo wameyafanya miaka kadhaa iliyopita katika mataifa mbalimbali. Na Rais Vladimir Putin amezungumza wakati alipokuwa amehudhuria kwenye ule mkutano wa zile nchi ambazo zinakuwa kiuchumi ambazo ziliwahi kuwa kwenye ule muungano wa Soviet kwa maana ya USSR, na amesema yeye haogopi chochote kile ambacho kinazungumzwa na hizo nchi za kimagharibi. Kwa miaka kadhaa au kwa miongo kadhaa, Urusi imekuwa ikifanya kila jitihada kuhakikisha kwamba inapambana na taifa la Marekani, lakini pia wanapambana kuhakikisha kwamba wanajijenga au wanajiimarisha vizuri katika kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho anahitaji kukifanya Bwana Vladimir Putin kinafanikiwa. Bwana Vladimir Putin anasema tukizungumzia kuhusiana na swala zima la kufanya upanuzi wa mashambulizi katika taifa la Ukraine, hili pengine limekuwa lina afya kubwa zaidi kwa upande wetu, lakini hiki pengine inawezekana ni urithi ambao tumeutoa kutokana na zile sera za kimagharibi zikiongozwa na nchi ya Marekani. Anasema mawazo yao yote kwa sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanafanya ulinzi na ulinzi huu watautumia kwa gharama yeyote ile. Hakuna namna ambavyo wanaweza wakaogopa kwa vikwazo ambavyo au vitisho ambavyo vimekuwa vikitolewa na nchi ya Marekani katika taifa la huko Urusi. Kwa hiyo Bwana Vladimir Putin bado anaamini kwamba uwezo anao, nia anayo, nguvu pia anayo ya kuhakikisha kwamba anapambana na taifa la Marekani mpaka pale ambapo watasema sasa imetosha. Nakumbuka hivi karibuni kwenye tangazo la Rais wa Marekani Bwana Joe Biden, ambalo tangazo hilo pia lilitazamwa na Bwana Vladimir Putin, lakini pia Vladimir Putin aliweza kuandika comment, kwa maana alicomment na aliandika maneno yafuatayo: "Saber rattling and other veiled warning that he could deploy a tactical nuclear weapon, according to US official who was not authorized to comment and spoke on the condition of the anonymity." Hapa alichokisema ni kwamba Bwana Vladimir Putin anasema wao pamoja na kwamba wameendelea kutolewa hivyo vitisho, lakini pia baada ya kuwa wametangaza kwamba wanaweza kutumia hizo silaha za nyuklia, kumekuwa na matamko mbalimbali ambayo ni kama matamko fulani ya kuipa vitisho Urusi, lakini Urusi yenyewe hata haishituki na inaweza ikapambana kwa namna yeyote ile. Tumeona tayari pia kuna ile kauli ambayo imezungumzwa na Bwana Dmitry Medvedev ambaye kazungumza kauli fulani hivi, pia naye ni kauli ya kuwaudhi sana wana Marekani pamoja na nchi za Magharibi, ambapo Bwana Medvedev anasema Russia increasing production of advanced weaponry, former president talk about that. Hii ni kauli nyingine mbaya ambayo labda inaweza ikawa inachukiwa sana na nchi za Ulaya Magharibi, kwamba Urusi kwa sasa inaendelea kuimarisha kiwango chake cha uzalishaji wa silaha imara zaidi za kuweza kupigana katika uwanja wa mapambano, na hii inasaidiwa pia na kile kikosi cha Wagner.
Rais huyu wa zamani amezungumza hayo wakati alipokuwa akimjibu Bwana Alexei Danilov ambaye huyu ni mkuu wa ulinzi wa kule Ukraine, lakini pia yeye ndiye ambaye anaishughulikia swala zima la ulinzi wa kule Ukraine, ambaye yeye siku ya Jumamosi alilaumu Kiev kwamba imekuwa ikifanya mashambulizi katika eneo la Urusi, lakini Bwana Dmitry Medvedev yeye amesema maadui ndio ambao wamekuwa wakisogea katika maeneo ya mipaka, kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunawapiga, na wamekuwa wakisogea kwenye maeneo ya mipaka ambaye tumeyachukua, maeneo ambayo yamepigiwa kura. Hapa tunazungumzia maeneo ya Luhanski, maeneo ya Crimea, maeneo ya Donetsk pamoja na maeneo ya Donbas na maeneo mengine. Sasa wamesema watahakikisha kwamba wanawapiga siku hadi siku. Bwana Medvedev kaandika hivyo kupitia katika ukurasa wake wa Telegram ambapo aliandika maneno yafuatayo: Therefore, we are increasing the production of the most powerful weapon and ammunitions, including those based on new principles, the ex-president added. Kwa maana ya kwa sasa tunajiandaa kuongeza silaha mpya za kisasa zenye nguvu zaidi pamoja na makombora, bila kusahau risasi ambazo hizi ndizo zitakazotusaidia katika kujilinda au kuweka ulinzi zaidi, na hizi zinajihusisha zaidi katika zile sheria zetu mpya au kanuni zetu mpya ambazo tumejiwekea za kujilinda. Lakini pia nimeweza kuona juu ya kile ambacho kimeendelea au kinaendelea kule katika eneo la Bhamut, ambapo vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimefanya kufuru katika eneo la Bhamut, na nadhani watazamaji mnaona hizi picha ambazo zinatokea huko Bhamut, hali ni mbaya vibaya mno. Russian grinds on in eastern Ukraine, Bhamut destroyed, wakimaanisha kwamba wanajeshi wa Urusi wamefanya mashambulizi makali katika mji wa Bhamut na kuacha mji huo ukiwa ni magofu kabisa. Na hii pia ni kauli ambayo pia imeungwa mkono na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo wakati tuliona siku ya Jumamosi vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vilitangaza kwamba viliweza kushambulia pamoja na kuzuia mashambulizi ya rocket ya taifa la Urusi, lakini pia baadhi ya mashambulizi hayo yaliweza kutua katika maeneo tofauti tofauti ya taifa la kule Ukraine. Tangu kuanza kwa mzozo takribani miezi 9 sasa, bado tumeona Ukraine imekuwa ikipitia wakati mgumu sana, na bado bwana Rais Vladimir Putin hajaonesha dalili zozote zile za kutaka pengine kusitisha mapigano kati ya mataifa haya mawili. Na kikubwa zaidi ambacho anasema hatoacha kuishambulia Ukraine mpaka pale itakapokubali kuachana na mipango ya kujiunga na nchi wanachama wa NATO ambazo ndizo hasa zinazopelekea mzozo huu kuendelea kuwa mkubwa siku hadi siku. Tunasema hizi pengine ni blessing kutoka kwa Sir God. Bwana Vladimir Putin ameendelea kuonesha au kuionyesha dunia kwamba kuna uwezekano mkubwa sana watu mkaishi kwa kujitegemea pasipokuwa na tatizo lolote lile kutoka kwa nchi za Umoja wa Ulaya. Lakini pia hizi nchi za Umoja wa Ulaya zenyewe hadi hivi sasa zimeonyesha wasiwasi juu ya hali ya kule Uturuki, ambapo tumeona Uturuki imekuwa ikidumisha uhusiano wa karibu sana na taifa la Urusi licha ya vita ambavyo vinaendelea huko Ukraine pamoja na vikwazo vikali vya magharibi dhidi ya serikali ya Moscow. Katika barua ambayo wamepeleka katika bunge la Ulaya, mkuu wa sera za kigeni Umoja wa Ulaya anaitwa Joseph Borrell, ambaye imeripotiwa na shirika la habari la Ujerumani Funke Media Group, amesema kuongezeka kwa mahusiano ya kiuchumi kati ya Uturuki na Ujerumani kunazusha wasiwasi mkubwa, lakini barua hiyo inaongea kuonyesha kuwa wasiwasi mwingine ni kitendo cha Uturuki kuendeleza sera yake ya kutojiunga na jitihada za Umoja wa Ulaya katika hatua zake za kuibinya Urusi. Na kwa mujibu wa ripoti hiyo, Borrell amegusia pia jitihada za mataifa hayo za kuunda umoja wa forodha kutoka ukanda huru wa usafirishaji bidhaa ambazo zinaweza kutumika kwa raia pamoja na zile za kijeshi. Tumeona balozi wa Ukraine nchini Ujerumani Bwana Oleksiy Makeiev Amesema amepata ahadi mpya kutoka kwa serikali ya Ujerumani ya taifa lake kusaidiwa silaha zaidi kwa makabiliano na Urusi. Balozi Makeiev ameliambia gazeti la kila Jumapili la pale Ujerumani linaitwa Welt am Sonntag kwamba majadiliano hayo yasiyo ya moja kwa moja wamehakikisha kupata silaha zaidi na taarifa zaidi watazitoa kwa pamoja kwa kadri maombi yatakavyokuwa yanakubaliwa. Amesema hataki kuingiza Ujerumani katika shinikizo zaidi la kidiplomasia, lakini hata hivyo ametoa wito wa kupatiwa silaha hizo haraka iwezekanavyo kutokana na kwamba muda zaidi umezidi kwenda. Lakini pia kuhusu swala la mazungumzo ya amani ya Ukraine, Balozi Makeiev amesema katika kipindi hiki amani ya taifa lake haihitaji majadiliano, lazima ipambaniwe vya kutosha. Kwa hiyo hata wenyewe wa Ukraine kwa sasa wameona kabisa kwamba nchi za Ulaya Magharibi pengine huenda hazina maumivu makali kama ambavyo wao wanayapata kutokana na namna ambavyo waliweza kuahidiwa huko nyuma kwamba wangeweza kupata msaada, lakini imeonekana msaada umekuwa ni mgumu sana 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 sana.